Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kul, waambie Muhammadi watu wako, bifadhilillahi wa rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waambie hivyo kwamba kwa fadhila za Mungu na kwa rehema zake, kwa hizi fadhila na rehema, falyafrahu, watu wafurahi. Akasema wafurahi kwa nini? Akamalizia huwa khairun mimma yajmauna, fadhila ni bora kuliko chochote wanachokikusanya wenyewe. Fadhila ni bora, khairun mimma yajmauna, chochote unachokusanya hapa duniani wewe, iwe kheri, iwe shari, iwe ibada, iwe mali, iwe thawabu, iwe nini, lakini fadhila za Mungu zikija kwako, khairun mimma yajmauna, fadhila. Na ndio maana akasema mufurahi. Mufurahi kwa nini? Kasema wabashiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira, akawaambia falyafrahu, watu wachekelee hilo, watu wachekelee fadhila. Sasa nataka niwaonesheni kidogo tu kwa sababu muda, na mimi kawaida yangu nikishakaa hapa kama mgonjwa hupoa na huwa sichoki, mweke saa muwe mwaiangalia na mie naiona kule, likizidi saa moja, likifika tu kamili, mnaambie shekhe tayari mwaweza kuja kaa mpaka asubuhi hapa. Mimi nasema tu. Kwa hiyo utaratibu uwepo, na watakumbuka watu wa Shimo la Udongo, nikisimama baada ya Aisha mpaka saa 6 ya usiku wala sichoki mie. Basi fadhila ndizo tunazozitaja kwamba Waislamu waumini napewa habari kwamba kuna fadhila za Mwenyezi Mungu zinatoka kwake tena kubwa, na hizo fadhila muzifurahie. Sasa niwaoneshe kidogo fadhila za Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ziko kwenu. Taamal, tadabbar. Wewe hapo ulipo uko ndani ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala toka hajakuumba mpaka kakuumba, umelelewa mpaka umefika baligh, mpaka umekuwa mukallafi. Hapo baada ya mukallafi, lau kama utatumia muda wako wote, uhai wako, uzima na ugonjwa, ukautumia wewe kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu na ibada zake na taa zake zote, ukamwabudu mpaka siku unayokufa, bado hujalipa fadhila alizokufadhili Mungu toka hajakuumba mpaka akakuumba mpaka ukawa mukallafu. Pumzi zako zote ulizitumia za uhai wako kwa kumtii yeye tu, huwezi kulipa hizi fadhila za nyuma, huwezi kuzilipa. Sasa we kwa ibada yako una nini huko mbele kama huwezi kulipa hizi tu za nyuma, na bado fadhila za Mungu kwako zaendelea? Mtume Muhammadi siku moja aliwaambia masahaba wake, lan yadkhula ahadu minkumul janna biamalihi, hatoingia peponi mtu mmoja yoyote katika nyie kwa amali zake. Pengine yasomwa hii hadithi lakini hamujakuwa na itibari nzuri. Lan yadkhula aljannata ahadu minkum biamalihi, hatoingia, lan hiyo, hatoingia peponi mmoja wenu yoyote kwa amali yake yoyote. Walishituka masahaba, sie twajitahidi kusali hapa kutota na matukiinuka mali zetu, sadaka, zaka, Ramadhani na nini, kumbe hazitusaidii jambo. Wakamwambia, wala anta ya Rasulullah, atawe Hata wewe hutangia peponi kwa amali zako? Akawambia wala ana, atamie sinayo amali nitakayoifanya kwa amali hiyo ikawa nastahiki ningie peponi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mungu mie anifunike rehema zake na hisani zake tu, lakini mie sina amali ya kunitia peponi. Sasa ikiwa mtume hanayo amali atakayoifanya ikawa kwa amali hii astahiki pepo, utangewe Saidi Juma? Utakia unayo amali ya kufanya ikakutia peponi, wewe unayo hisani. Ikiwa utangie peponi ni kwa hisani ya Mungu tu, lakini si kwa sababu kujitahidi sana. Alikuwa lala msikitini bwana. Masahaba wakakaa, Mtume akawaona wanaemewa, akasema hivi, mimi na hisabu hizi amali zangu nilizozifanya zote hizi nazihisabu, halafu nkazilinganisha na yale Mungu aliyonipa, nakuta yale aliyonipa Mungu ni mengi kuliko ibada mfanyayo mie. Haya yote kama nayafanya kwa kumshukuru yeye tu, bado sijastahiki mie hata kumaliza, sijatekeleza mimi yale Mungu ayatakayo.